Hosanna bukole, hallelujah. Hosanna bukole, hallelujah. Hosanna.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wangu unayenitazama majira haya, nichukue nafasi kukukaribisha sana katika kipindi hiki cha mafundisho yanayohusu neno la Mungu, na bado tumekuwa tukitembea kwenye yale mafundisho yanayohusiana na ndoto, na siku ya leo tutaenda kujifunza kipengele kinachosema zifahamu aina za nyoka ambazo shetani huzitumia kuja kwako ndotoni na kuachilia uharibifu. Shetani huzitumia aina za nyoka tutakazojifunza leo ili hawa nyoka waweze kuleta ama kupandikiza uharibifu kwenye maisha yako. Kitabu ambacho kinatuongoza ni kile kitabu cha Nabii Isaya sura ya 27 mstari wa kwanza. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 27 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathan nyoka yule mwepesi, na Lewiathan nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamua yule joka aliye baharini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla ya kufundisha katika mafundisho ya siku ya leo yanayohusiana na ndoto, ningekuomba sana uweze kuwa na utulivu, kwa sababu leo tutajifunza vitu vigumu sana, lakini vitu hivi vitakusaidia sana wewe unayenisikiliza na kunitazama juu ya mambo yanayohusiana na ndoto. Nianze kwa kusema kama nilivyosema kwenye utangulizi wangu ya kwamba kichwa kinachotuongoza kinasema zifahamu aina za nyoka zinazotumiwa na shetani kuachilia uharibifu ama kupandikiza uharibifu kwenye maisha yako kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto. Kwa mujibu wa kitabu cha Nabii Isaya tunaona kuna aina kuu mbili za nyoka. Aina ya kwanza ya nyoka ni nyoka jamii ya nyoka wanaofahamika kwa jina la Lewiathan. Lewiathan. Na Lewiathan amegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza Biblia inasema ni Lewiathan mwepesi, lakini kundi la pili ni Lewiathan mwenye kuzongazonga. Sasa aina ya nyoka Lewiathan mwepesi ni mfano wa nyoka aliyeenda katika bustani ya Eden na kumdanganya mwanadamu. Ni nyoka ambaye ana maarifa mengi, ni nyoka ambaye ana udanganyifu, ni nyoka ambaye ana tabia ya kuja ndotoni na kupandikiza uharibifu kwenye maisha ya mwanadamu, kupandikiza udanganyifu kwenye maisha ya mwanadamu, kupandikiza uongo kwenye maisha ya mwanadamu. Ana tabia ya kuja ndotoni na kupandikiza uharibifu wa aina hiyo. Sasa huyu wa pili Lewiathan mwenye kuzongazonga, yeye pia ana tabia ya kuja ndotoni. Na kama umeota unakimbizwa na nyoka alafu kashangaa nyoka akakugonga kwenye kisigino, maana yake nini? Kuna nguvu ambayo imeingia ndani yako. Sasa nyoka Lewiathan mwenye kuzongazonga ana tabia ya kuachilia ugumu. Yeye tabia yake ni kupandikiza tu ugumu kwenye maisha ya mwanadamu, ili maisha ya mwanadamu yasiwe huru, ili maisha ya mwanadamu yasiwe na mafanikio, ili maisha ya mwanadamu yasiwe na maongezeko, ili maisha ya mwanadamu yasifike kwenye vile vilengo, kwenye yale makusudio ambayo Mungu anatamani kuona mwanadamu anayafikia hayo makusudio. Kwa hiyo nyoka wa aina hii ama wa jamii hii wana tabia ya kuja ndotoni. Na kama unaona mambo yako yamekuwa na magumu mengi sana, unaona kuna vitu unatamani kuvifanya lakini havifanikiwi, haviongezeki, wakati mwingine kaa muombe Mungu na shughulikia. Kama uliwahi kuota ndoto ya namna hii, shughulikia kwa maombi kwamba kila nguvu ya Lewiathan mwenye kuzongazonga iliyoingia ndani yangu, ndani ya biashara yangu, ndani ya kazi yangu, ndani ya ndoa yangu, ndani ya masomo yangu, ndani ya huduma yangu, ninaiondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nenda mbele za Mungu na muombe Mungu kwa jinsi hiyo, na Mungu atafungua, na Mungu ataondoa ule ugumu, na Mungu atakuweka huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kabla ya kuendelea, nimejisikia sana moyoni mwangu kuomba na watu ambao inawezekana waliota ndoto ya namna hii na kuna ugumu ulipandikizwa ndani ya maisha yao. Kuna vitu wanatamani kufanya, kuna mambo wanatamani kuyafanya, kuna mahali wanatamani kwenda, lakini kuna ugumu umekaa ndani yake. Asili ya ugumu huo ni ile ndoto uliyoiota, ile ndoto ya nyoka uliyoiota. Uliona ni ndoto kama ndoto, lakini ile ndoto ilikuwa imebeba ugumu, ile ndoto ilikuwa imebeba kifungo, ile ndoto ilikuja kwako kufunga mafanikio yako. Kama unanisikiliza na kunitazama, nyosha mkono wako juu na tuweze kuomba kwa dakika hizi chache maombi haya, na baada ya hapo nitaendelea. Mungu na Baba yangu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtazame huyu mtu ambaye amenyosha mkono wake. E Bwana, inawezekana ni mtu ambaye anapita kwenye mapito mengi sana, ni mtu ambaye anapita kwenye magumu mengi sana, lakini asili yake ni ile ndoto aliyoiota. Alipoiota ile ndoto ikaachilia uharibifu, alipoiota ile ndoto ikamfunga kabisa, alipoota ile ndoto kuna mabaya yakaingia ndani yake. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru hayo mabaya yaliyoingizwa ndani ya mtu huyu kwa njia ya ndoto aliyoiota, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo ninayakataa hayo mabaya, ninayakataa hayo mabaya, ninayakataa hayo mabaya kwa jina la Yesu, ninayakataa hayo mabaya, ninayaondoa, ninayaondoa, ninayaondoa yale mabaya yaliyozongazonga maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Hayo mabaya yaliyozongazonga maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo ninayakataa, ninayakataa katika jina la Yesu Kristo, na ninaamuru njia yako ikafunguke, njia yako ikafunguke tangu sasa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa naomba niendelee kitu ambacho nitamani niseme nawe majira haya, kitu hiki cha mwisho ama aina ya pili ya nyoka ni joka aliye baharini. Joka aliye baharini. Sasa joka aliye baharini ni joka wa namna gani? Kwanza kuna tofauti kati ya nyoka na joka. Ukisikia ni mtu amesema nimekutana ama nimemuona nyoka mahali fulani, na mtu akakwambia nimeliona joka mahali fulani, tafsiri yake ni nini? Joka ni mkubwa kuliko nyoka. Sasa joka aliye baharini kwanza lina tabia ya kukaa baharini, lina tabia ya kukaa baharini. Na huko baharini hilo joka limegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni joka mwanaume na kundi la pili ni joka mwanamke. Na hawa wote wana tabia ya kuja ndotoni na kushiriki kufanya mapenzi ama kama tunavyosema tendo la ndoa na wanadamu. Kuna mtu anaweza akaota anashiriki tendo la ndoa, maana yake hiyo sio ndoto, bali ni kitu kinachofanyika kabisa, kwa sababu hawa majoka, joka la kiume na joka la kike, lina tabia ya kuja ndotoni na kufanya mapenzi na wanadamu. Kwa mfano, joka mwanaume ana tabia ya kuja ndotoni na kushiriki tendo hilo na wanawake, na joka mwanamke ana tabia ya kuja ndotoni na kushiriki tendo hilo na wanaume. Na utaona kuna mtu alikuwa anaota ndoto hiyo, na anapoamka anaona zile indicator zote za kushiriki tendo hilo anazishuhudia. Maana yake nini? Huyu mtu alikuwa anafanya kweli tendo hilo na haya mapepo. Huyu mtu alikuwa anafanya kweli tendo hilo na haya majini. Huyu mtu alikuwa anafanya tendo hilo na hizi nguvu za giza, kwa sababu zina tabia za kuvaa mwili. Joka ni roho, ana tabia ya kuvaa mwili. Kwa anavaa mwili wa mwanadamu, anakuja anashiriki nawe tendo la ndoa, lakini hauoni sura ya yule mtu. Unashiriki tendo hilo na mtu, lakini ukiangalia hauoni ya kwamba sura yake ni nani, haumfahamu huyo mtu. Maana yake ni nini? Wewe unashiriki tendo hilo na mapepo. Sasa kuna madhara yake, kuna madhara yake, madhara ya kuota ndoto ya namna hii. Madhara yapo ni mengi. Kama kwa mtu ambaye hajaoa wala kuolewa, inawezekana mtu huyu asije akaolewa daima. Kwa nini? Kwa sababu kitendo cha kushiriki tendo hilo na hayo majini na mapepo, maana yake ni kuunganishwa kama mke au mume wa hayo majini na mapepo. Kwa hiyo kama mtu hajaoa au hajaolewa, anaweza asiolewe ama asioe kabisa. Lakini kama mtu ameoa na au kuolewa, kinachotokea kwanza, migogoro isiyokwisha katika ndoa ama ndoa kuvunjika kabisa. Lakini athari nyingine inaweza kutokea kama kwa mwanamke ni mwanamke kutopata uwezo wa kushika mimba, mwanaume kutokuwa na uwezo wa kuzalisha. Kwa nini inatokea hivyo? Ni kwa sababu kuna ndoto ambayo unaiota na hiyo ndoto inaachilia uharibifu katika maisha yako. Majira haya natamani niombe na wewe ambaye inawezekana umeota ndoto hii mara kwa mara, na haujui maana yake ni nini na hujui madhara yake ni nini, nataka nikuombee ili hayo madhara yanayohusiana na ndoto hii ya kuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi kwa dakika hizi chache naomba niombe pamoja nawe ambaye unaota ndoto ya namna hii. Kama ni mwanaume unaweza kuweka mkono wako kifuani, lakini kama ni mwanamke unaweza kuweka mkono wako kwenye tumbo lako, nami nikakuombea kwa imani na Mungu atakufungua katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninasogea majira haya mbele zako e Bwana, kwa huyu mtazamaji na msikilizaji wangu ambaye amenifuatilia kwa dakika hizi. E Bwana, mtazame, ni mtu ambaye ameiota ndoto ya kushiriki tendo la ndoa na watu wasiowafahamu katika ndoto. E Bwana, hiyo ni miungu. E Bwana, hayo ni mapepo. E Bwana, hayo ni majini. E Bwana, hizo ni nguvu za giza ambazo zilikuja kwake na zikaachilia mapando ya uharibifu. Nami ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, pando lolote lililoingizwa kwenye maisha ya huyu ndugu kwa njia ya ndoto hiyo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, ninaamuru hayo mapando yote yaliyoingizwa kwa njia ya hiyo ndoto, kwa damu ya Yesu Kristo, hayo mapando yaondoke. Ndiyo, hayo mapando ninayoamrisha kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu limesema kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni nalo litang'olewa. Nami nang'oa, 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 nang'oa kwa jina la Yesu Kristo, nang'oa hayo mapando, nang'oa hayo mapando kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna roho nyingi sana za uzinzi na uasherati zimeingizwa kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, ndoto ya mapenzi ambayo ameiota. Kwa jina la Yesu Kristo ninaondoa hayo maroho, ninaondoa hayo maroho. Kuna maroho ya utasa, kuna maroho ya utasa yameingizwa kwa njia ya ndoto aliyoiota. Kwa damu ya Yesu Kristo ninayaondoa hayo maroho tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mtu huyo akawe huru, akawe huru e Bwana, akawe huru e Bwana, akawe huru e Bwana, akawe huru e Bwana, maisha yake akawe huru. Hivyo vifungo vilivyomfunga ninamfungua sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya huyu mtu, endelea kumbariki, endelea kumkuza, endelea kumpigania e Bwana katika maisha yake tangu sasa na hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, kama ungependa tuendelee kufanya maombi zaidi, kushughulikia ndoto ambazo zinakusumbua, unaweza ukawasiliana nami kwa namba 06 55 91 90 17, 06 55 91 90 17. Lakini unaweza ukaendelea kufuatilia masomo haya kwa YouTube channel yangu inayofahamika kwa jina la Fellowship TV, na Mungu akubariki sana. Majina yangu ni Mwalimu na Mwinjilisti Godfrey Nyange. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Amen.